Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona bwana, tunamuona nani? Tunamuona ubidada anaenda kwa jina la Face bwana. Sasa na ubidada ni mpambanaji kinoma noma, na hapa alikuwa kwenye harakati zake za kuweza kujipatia riziki yake ya kila siku bwana. Sasa wakati mmoja kwa moja ni kwamba kuna gari kama imeweza kutimba hapa, alikuwa ni nani? Ni huyu mwanadada anaenda kwa jina la Besa bwana. Na moja kwa moja ni kwamba mwanamama hapa kana muungisha bidada Face ndizi bwana. Sasa maana Face biashara yake kubwa hapa ni kuuza ndizi pamoja na hii pombe ya kienyeji bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mwanadada hapa alikuwa anahitaji pombe ya kienyeji pamoja na nini? Pamoja na ndizi bwana. Siku zote bidada kila kipita lazima afanyeje? Aje amuungishe nani? Aje amuungishe bidada hapa Face chochote kitu bwana. Sasa ni kwamba Face alichangamkia fursa pale na kama amempatia mwanamama, na mwanamama akamwambia usijali bwana, ni kwamba pesa yako nitakutumia bwana. Bidada akamwambia usijali bosi, wewe usiwe na wasiwasi, ukifika tu utanitumia pesa yangu. Mimi mbona nakuamini bosi wangu. Na baada hapo ni kwamba bidada kama amewasha zake gari na kama ondoka zake, lakini huwezi amini kwamba bidada Face akawa anasema ila maisha bwana tunapunjana sana bwana. Sisi tunahangaika tunachomeka na jua hapa, tunateseka, lakini kuna watu wenyewe tu ni kutembelea tu mandinga makali bwana na kuenjoy tu maisha. Ona mtoto mdogo kama yule anaendesha gari kama lile. Si maisha haya tunapunjana huku ni kupunjana huku. Basi bwana tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa Besa bwana. Baada ya kufika wapi? Baada ya kufika nyumbani. Sasa huwezi amini kwamba bidada Besa ana mpenzi wake, lakini huwezi amini mama huyo mpenzi wake ampendi nani? Ampendi bidada bwana. Ni kwamba huyo mama yeye anataka mtoto wake aweze kumuoa mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Aisee, ilikuwa ni hatari hatari. Kwa hiyo bidada akawa anafikiria hapa aweze kufanya nini bwana ili aweze kufanya aweze kukubaliwa na mama mkwe bwana. Na huwezi amini kwamba bidada katika kufikiria sana kama ameweza kufanya kama ameweza kupata wazo hapa. Na moja kwa moja alirudi zake wapi? Alirudi zake huku barabarani bwana, kwa bidada nani? Kwa bidada Face bwana. Sasa bidada Face ibidi aende akamsikilize nani? Akamsikilize bidada. Bidada Face akamwambia vipi, mbona leo umepaki gari huko? Akamwambia leo sihitaji huduma yako bwana. Kilichonileta hapa ni kwamba nimekuja kukupa dili bwana. Mimi nataka nikupe dili. Vipi, uko tayari nikupe dili? Na unaweza kuifanya hilo dili bwana? Mimi nataka mtu mwenye anaweza kufanya hilo dili. Akamwambia madam, kama kuna dili wewe nipatie bwana. Mimi nimechoka kuchomeka kwenye jua hapa. Muda wote nachomeka kwenye jua hapa bwana. Kwa kama kuna dili la pesa wewe nipatie bwana. Lakini bidada akamwambia unaweza kweli hilo dili? Mimi nina dili kweli la pesa ndefu, lakini je unaweza? Nisije nikawa nakupatia dili wewe kumbe mtu mwenyewe hauna kifua bwana. Bida asa mimi hapa nipo na kifua bwana. Wewe dili lolote yenye unataka kunipatia wewe nipatie bwana. Mimi niko tayari kuweza kufanyaje? Kuweza kulipiga hilo dili bwana. Asa ni kwa bidada alifurahi kinoma noma baada ya kuona bidada Face anadai kuwa hilo dili ataweza kufanyaje? Ataliweza akipatiwa. Basi moja kwa moja kwa bidada ilibidi aanze kumwambia kuwa ana mpenzi wake bwana, lakini huyo mpenzi wake na mama yake. Huyo mama yake anamtaka huyo mpenzi wake aweze kufanya aweze kumuoa mwanamke ambaye nani ni mcha Mungu. Na mwanamama siku zote anaaminiki kuwa Mungu atamuonesha huyo mwanamke sahihi ambaye mtoto wake atamuoa bwana. Kwa bidada alikuwa anamtaka Face aweze kumtafuta mwenzake wajifanye kama wenyewe ni watu wa Mungu bwana. Moja kwa moja aweze kwenda kwenye nyumba ya nani? Aweze kwenda kwenye nyumba ya yule mwanamama bwana. Waweze kumwambia mwanamama yeye ni mtu sahihi bwana kwa mtoto wake. Kwa moja kwa moja ni kwa mwanamama atafanya ataweza kumruhusu yeye aweze kufanya aweze kuolewa. Na bidada alimwambia mimi nitakulipa pesa nyingi sana, pesa nitakulipa hadi wewe mwenyewe utafly bwana. Sio unabaki unachomeka chomeka hapa kwenye jua wakati madili yapo yenye anaweza kukupatia pesa bwana. Kwa hiyo cha kufanya moja kwa moja mchukue rafiki yako ambaye unamwamini kabisa anaweza kazi. Mimi nataka mjifanye kabisa nyinyi ni mapasta, yani mjifanye nyinyi ni watu wa Mungu. Mwage mnapiga hata injili zile za uongo uongo, ili mradi tu muweze kufanyaje, muweze kumwaminisha yule mama bwana aweze kufanya aweze kuniamini mimi na moja kwa moja aweze kunipa ruksa kuweza kufanya kuweza kuolewa na mtoto wake bwana. Bila akamwambia sasa hiyo itawezekanaje bwana? Wengine sisi hata kanisani hatuendagi, itakweje kweje sasa? Sisi tutakamatwa jamani. Akamwambia wewe acha upuzi bwana, tumia akili utakuja ufe maskini bwana. Wewe utaongea vitu hata vya uongo. Wewe uonaje watu wanavyoomba omba hata vya uongo huko. Kwa hiyo mwenyewe pia utatumia hizo njia bwana, utajifanya pasta wa uongo, utakuwa unaongea vitu vya uongo uongo. Mwisho wa siku muweze kumwaminisha mwanamama kuwa mimi ni mwanamke sahihi bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada Face aliweza kufanya aliweza kukubali bwana. Sina uwezi amini kwamba siku iliyofuata tunamuona Face hapa akawa amekuja na nani? Akawa amekuja na huyo hapa rafiki yake anaenda kwa jina la Joy bwana. Na moja kwa moja ni kwamba Face aliweza kumuelezea Joy kila kitu kuwa amepata nani, wamepata dili hapa. Kwa moja kwa moja inabidi waweze kufanyaje, waweze kwenda kulifanya hilo dili. Na wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba hapa bidada bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Face akana mfanyaje, anamtambulisha bidada hapa Besa kwa nani, kwa bidada Joyce bwana. Akamwambia huyu hapa anaweza kazi. Akasema hata hivyo mimi nilikuwa nataka mtu mwenye anaweza kazi bwana. Sasa akasema huyu anaweza kazi na nakuahidi kuwa tutafanya kazi yako hadi wewe mwenyewe utapenda. Akamwambia hicho ndio kitu ninachokitaka bwana. Kwa hapo mlipo saizi vipi, mko tayari? Tuko tayari bwana. Akasema basi hamna shida, muweze kujiandaa bwana, maana siwezi mimi nikaenda na nyie. Kwa hiyo mimi nitatangulia na moja kwa moja nyie mtafanya, mtaweza kunifuata nyuma bwana. Na baada hapo mtaweza kuingia mle ndani, mtajifanya nyie ni watu wa Mungu, sijui mapasta, mnakuwa mnapiga maombi ya kweli kweli bwana. Maana yule mwanamume anapenda sana watu wanaopiga maombi, maana ndio vitu vyake. Wewe kuwa tu na amani bwana, wataalamu wa hizo kazi tuko hapo bwana, tutapiga maombi hadi mapepo yenyewe atakimbia kwenye hiyo nyumba. Akamwambia mimi ninachotaka muweze kunifanyia kazi vizuri. Mkifanya kazi vizuri mimi naambia kabisa mtafly. Huku vichochoroni hamtakaa tena, mtakuwa mna maisha mazuri. Na mshahara wake ndawapatia milioni 1, kila mtu atakuwa na milioni 1 milioni 1 hapa. Haisiwezi amini kwamba alifurahi akawa amekumbatiana pale milioni 1. Una maana kila mtu atakuwa na milioni 1 hapa. Sasa ndio kila mtu ndampatia milioni 1. Ndawatafutia na kazi. Kwa hiyo cha kufanya tu nyie moja kwa moja muweze kufanyaje? Muweze kunipigia simu mkiwa tayari bwana. Sasa sisi tuko tayari, wewe usio na wasiwasi. Leo hii tunatimba kwenye huo mjengo bwana. Sasa basi mnipigie simu. Moja kwa moja ni kwa bidada kama mfanya kama ameweza Kuondoka bwana. Huku Face pamoja na bidada Joy walifurahi kinoma noma, yani milioni 1 hizo wenyewe wanazisikiaga kwenye redio huko, hajaigizishika wala cha nini. Ndio kwanza bidada Face hapa genge lake lile lina thamani ya shilingi 10,000. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona mwanamama hapa kana afanyeje, anapiga zake maombi kama yote, yani anapiga maombi hadi sio poa bwana. Wakati moja kwa moja ni kwamba mlango kwa umeweza kugongwa pale, moja kwa moja ni kwamba mwanamama akana muita pale Besa, lakini Besa alikuwa yuko mbali bwana, akamwambia pita bwana, mlango uko wazi. Basi moja kwa moja ni kwamba Face pamoja na Joy wakawa wameweza kutimba hapa bwana. Sasa huwezi amini kwamba Face amejifanya yeye ni pastor afu Joy ni sister bwana. Sasa huwezi amini kwamba kana anapiga maombi pale hadi sio poa bwana. Ila wanapopiga maombi sasa huwezi amini kwamba kana mkosha mwanamama akasema jamani, maombi watu wa Mungu, manabii leo mmenitembelea jamani. Aise kweli Mungu amesikia kilio changu. Aise kubidandi anapiga maombi, the Lord of Jesus. Yes, Jesus, Jesus. Hey, jamani, jamani, nashukuru Mungu jamani, manabii wamenitembelea siku ya leo hii jamani, naombeni mkae. Aisee, huwezi amini kwamba mwanamama alifurahi kinoma noma baada ya kutembelewa na nani? Na manabii bwana. Akasema mimi hapa naitwa Pastor Fei bwana, na huyo hapa naitwa Sister Joy. Sasa ndio mimi naitwa Sister Joy. Sasa jamani, nanyi mmetokea wapi? Akasema sisi tumetokea zetu huko kwenye kanisa la Mwamposa. Kwa hiyo tumeona tuje tukutembelea. Akasema jamani, kwenye kanisa la Mwamposa kule Kawe. Akasema ndio bwana. Akasema nakufahamu kule nimeshaifikaga. Ndio huko sisi tulikotokea bwana. Wakati moja kwa moja kama amekuja bidada Besa bwana, na moja kwa moja kauliza mnatumia nini? Bidada Face akasema sisi hatutumii kitu chochote, tuko sawa. Lakini Joy akasema ah bwana, mimi niletee soda, niletee soda niweze kupiga, maana hapa ndipo nina kiu. Sasa nyie kweni huru, kweni free kabisa, chochote mnachokitaka mimi nitawapatia bwana. Sasa unaambia mwana mama ana pesa kinoma noma bwana. Sasa huu wote ni mjengo wake na hizi mali zake zote analisi nani? Analisi mtoto wake huyo wa kiume, anaenda kwa jina nani? Anaenda kwa jina la Daniel bwana. Kwa mwana mama anachopambania aweze kupata mwanamke sahihi ambaye hatakuwa na tamaa za mali na atampenda mtoto wake jinsi alivyo bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba Fei hapa pamoja na Jose wakaanza kupiga maombi. Wanapiga maombi kinoma noma bwana. Akasema sisi tumesikia kilio chako na ndio maana tumekuja. Mungu ametuonesha kabisa kuwa tuje kwenye hii nyumba. Huko nyumba kuna matatizo. Sisi tutakaa hapa siku 40 zote tutakuwa tunapiga maombi. Mwanamama akasema ninashukuruni sana jamani watu wa Mungu kuweza kunitembelea. Na sisi hapa tumekuja ili tuweze kuonesha mwanamke sahihi ambaye atakuwa na nani? Atakuwa na mtoto wako bwana. Na mwanamke sahihi mwenyewe yuko kwenye hii nyumba. Kabisa yupo kwenye hii nyumba, ila sisi tutakuonesha huyu mwanamke sahihi ni nani bwana. Wakati tunakuja upande wa pili tunamuona mshikaji hapa. Sasa huyu mshikaji ndiye anaenda kwa jina la Danieli bwana. Lakini huwezi amini kwamba mshikaji Danieli alikuwa hajapenda hata kidogo ujio wa Fei pamoja na Joyce bwana. Akanambia mama, mambo gani yale? Mwanamke akamwambia wewe, ina maana hujaona pale wale watu wa Mungu? Kama unakumbuka mwanangu, nishakwambia kuwa ipo siku mimi watu wa Mungu watanitembelea manabii hapa na watakuja kutabiria mwanamke sahihi wa kuwa naye wewe kwenye maisha yako. Lakini mshikaji akasema mama, lakini kwa nini? Akasema ndio hivyo nimekwambia, wamekuja hapa kwa ajili ya kutabiria mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Mimi sitaki kila mwanamke uweze kuwa naye, hata huyu Besa mwenye uko naye mimi hata moyo wangu bado hujamkubali. Lakini mshikaji akamwambia hapana bwana mama, wenda watu wanakudanganya, sio manabii hao. Utatapeliwa mama, hapa ni mjini. Yaani nitapeliwe mimi na watu wa Mungu? Wale ni watu wa Mungu, hawawezi wakanitapeli mimi. Asema mshikaji akasema haya mama, kama wewe unisikii endelea bwana. Na mimi nishakwambia mama, mimi mwanamke ninaye ni mmoja tu ambaye ni nani? Ni Besa, na ndio nampenda mama, lakini wewe paka leo hii hujawahi niruhusu niweze kumuoa Besa. Akasema haiwezekani, siwezi nikakuruhusu mimi uweze kumuoa Besa wakati bado sijaweza kuthibitisha kama Besa ni mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Akasema bwana, mimi hao watu wako wa Mungu mimi sitawaunga mkono wala cha nini, na siko tayari kuweza kufanya kwanza kufanya maombi nao bwana. Mimi nimekataa kabisa. Akasema mwanangu, utake usitake maombi utafanya na hakuna kuzingua kudadeki zako wewe, lazima maombi ufanye. I say huwezi amini kwamba mshikaji ilibidi afanye akae na bidada bwana. Sasa na mshikaji kitendo kilikuwa kimemuumiza hadi sio poa bwana. Akasema mambo gani haya? Lakini bidada akamwambia inabidi uweze kumsikiliza mamako. Mamako ana nia njema. Akasema naona unamuunga mkono anakupiga vita wewe. Lakini bidada akamwambia hapana bwana, wewe mwache mama achague chenye anakitaka yeye. Kama mimi ni mke sahihi basi mimi ni mke sahihi tu, wewe usiwe na wasiwasi. Wache watumishi wa Mungu waweze kufanya utabiri bwana, waangalie. Lakini mshikaji akasema mimi siwaamini hao watumishi wa Mungu. Akasema hapana bwana, inabidi waamini. Akamwambia yeye naye acha kunipigia kelele, niwaamini kivipi? Mshikaji kama amekasirika pale na kama ameondoka zake bwana. Lakini bidada yeye anajua nini anachokifanya bwana, ni kwamba yeye anajua lazima tu Fei pamoja na nani na Joyce watamtaja nani? Watamtaja yeye bwana, kwa sababu ni watu wenye amewaleta yeye mwenyewe. Basi bwana, tunaona siku iliyofuata tunamwona nani? Tunamwona bidada hapa kama amemuita Joyce pamoja na nani? Pamoja na Face. Na Face akanamwambia bosi, usijali, tupo tayari kutengeneza mazingira hapa ili mama aweze kutuamini. Akituamini tu moja kwa moja tunamwambia kuwa wewe ndio mwanamke sahihi mwenye unahitajika kwenye nini, kwenye hii nyumba bwana. Maana bado tunaona kama mpenzi wako atuamini amini vile. Danieli mimi ndamalizana naye bwana. Nyie dilini na huyo mwanamama. Na msiendelee kuchelewesha muda bwana. Maana mpaka sasa ni siku 5 zimeweza kupita. Akasema usiwe na wasiwasi. Yaani bidada Face pamoja na bidada Joy ni manjunja hadi sio poa bwana. Kwa bidada akabaki tu anawashangania vichani ni mbona siwaelewelewi. Na uweze amini tunaona siku nyingine tena hapa tunaona familia imekusanyika na moja kwa moja ni kwamba alikuwa anapiga zao maombi bwana. Si ni kwamba Face pamoja na Joy hapa ni kupiga maombi hadi sio poa bwana, lakini mshikaji ni mkavu, haelewi chochote hapa kinachoendelea. Anajua kabisa ni masarange hawa, ni machoka mbaya tu hawa.
Hakuna cha mapasta wala cha nini hapa. Ase uweze amini kwa bidada Face hapa kaanza mambo yake. Asa mama, naona kitu mbele yako. Naona unakuja unakuwa na mkwe mzuri na atakuletea wajukuu wa kutosha kabisa. Mungu amenionyesha kabisa, ninaona wajukuu wengi sana. Asa jamani, kweli nahitaji wajukuu mimi jamani, nahitaji wajukuu. Aise uweze amini kwamba ni waongo. Sasa unataka mwanamke mcha Mungu? Akamwambia ndio, nataka mwanamke mcha Mungu. Akasema na unataka wajukuu? Sasa ndio, pia mimi nataka wajukuu. Akasema he, sasa mimi nimejueje kama unataka wajukuu? Akasema kweli nyinyi ni watu wa Mungu. Akamwambia usijali bwana, kila kitu utakipata aisee. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona mshikaji. Aisee, uweze amini kwamba mshikaji alikuwa anaendelea kumind kinoma noma bwana, alikuwa anataka hawa watumishi waweze kufanya waweze kuondoka, lakini bidaka anatetea wasiweze kufanya wasiweze kuondoka bwana, maana najua kabisa hawa ni yeye aliyofanyaje aliyowaleta bwana. Sasa mshikaji akasema ni waongo, watu gani wanapiga maombi ya vile bwana, eti mtu asaiti sijui naona si unakuja kuwa na wajukuu wanne sijui wajukuu wangapi, si vyote vile mama aliwaambia afu anasema eti sijui anatabiri nini pale, si uongo tu ule. Wale ni watu wa Mungu mpenzi wangu bwana, hebu tusubiri nini kitachotokea. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Face pamoja na nani, na Joy bwana. Siwezi amini kwamba Joy kanalalamika sasa mshahara ni mdogo bwana, hii kazi ni ngumu. Hii kazi ni ngumu kabisa, inabidi atuongezee mshahara. Anasema kweli bwana, inabidi atuweze kutuongezea mshahara bwana, hii kazi ni ngumu bwana. La sivyo sisi tunaachana na hii kazi bwana, hii kazi ni ngumu bwana, tuongezee mshahara. Mambo gani? Kwanza kupiga tu maombi, yani hatulali hata kulala, muda wote tunapiga maombi, muda wote tunapiga maombi. Huu ni upumbavu bwana. Akamwambia kweli bwana, lazima tufanye tuweze kuongea na bosi vizuri ili aweze kufanya aweze kutuongezea mshahara bwana, ili na sisi tuweze kuwa na kibunda cha kutosha. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani, ametimba hapa bidada bwana. Sasa moja kwa moja bidada sasa, vipi mmenitia nini hapa? Sasa bosi, sisi tulichokuitia hapa inabidi ufanyeje? Uweze kutuongezea mshahara. Sasa mshahara niongezee kivipi? Sasa ndio bosi, hii kazi ni ngumu sana. Inabidi tuongezee mshahara. Kama hutaki kutuongezea mshahara sisi tunaondoka zetu bwana. Tunakuachia ile kazi yako. Ile kazi ni ngumu. Hatulali si muda wote tunapiga tu maombi, maombi, maombi. Hivi unafikiri sisi hatuchoki? Sasa jamani, lakini sisi tulikuwa tumeahidiana. Akasema ndio tuliahidiana, ndio hivyo. Sasa msiongee sana. Mbona mnaongea sana? Ndio tunaongea sana kwa sababu tunahitaji pesa bwana. Hii kazi ni ngumu. Akamwambia hebu tulieni bwana, tulieni. Shida nini? Shida si kuongezea pesa. Haya fanyeni haraka haraka bwana, muweze kumwambia yule mwanamama kuwa mimi ndio mwanamke mwenyewe bwana ambaye natakiwa nifanyeje? Niweze kuolewa na mtoto wake bwana. Hebu fanyeni haraka haraka. Mimi pesa ndawaongezea, chochote mtachotaka mimi nitawapatia. Ila tu muweze kumwambia yule mwanamama bwana. Mwanamama tu akikubali, ni kwamba nyie mtaenjoy. Mimi nitatoa kule mtaani, mtakuwa mna maisha mazuri. Sisi tutafanya kazi yako bwana, ila inabidi ufanyeje? Uweze kutuongezea kiasi cha pesa bwana. Hii kazi ni ngumu sana yani. Muda wote kupiga tu maombi, muda wote kupiga maombi. Mama mwenyewe yule hata achoki, muda wote tu ni kupiga piga tu maombi. Bwana twende tukapige msosi, muda wa msosi huu. Basi moja kwa moja ilibidi waje watulie zao huko magetoni bwana, waendelee kupiga nini? Waendelee kupiga msosi bwana. Unaambiwa walikuwa wanakula hadi sio poa bwana, maana vyakula vilikuwa vinaletwa ni kuku tu yani, ni kuenjoy. Bidhaa fei kule ni kupiga makuku kama yote bwana. Sasa jamani, kweli matajiri wana enjoy. Yani kupiga tu vyuku hapa kuenjoy maisha, ni kula tu kujigaragaza. Huku pande pili tunamuona mwanamama anapiga maombi hadi sio poa bwana. Naambia mwanamama ni kukesha kila siku ni kupiga maombi hadi sio poa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mshikaji anakuja hapa anashangaa mamake anapiga maombi hadi sio poa bwana. Na ulikuwa ni usiku wa manane. Mshikaji akajiuliza sasa mama vipi huyu? Basi moja kwa moja mshikaji ilibidi afanye aweze kumfuata mamake na aweze kumwambia aende akapumzike. Akamwambia mama nenda akapumzike. Sasa nikapumzika wakati vyote hivi napambana kwa ajili yako. Kwa ajili yangu vipi mama bwana? Wanatupigia kelele wengine tumelala kule. Nenda akapumzike mama. Usiku saizi maombi yako utapiga kesho mama. Saizi usiku tumelala bwana, usitupigishie kelele. Sasa kwa mwanangu mimi nakupigishia kelele. Leo hii mimi nakupambania unaniambia nakupigishia kelele kweli? Wewe mwanangu ndio kunijibu mimi hivyo? Aisee uweze amini kwa mwanamama alimind kinoma noma baada ya kujibiwa vibaya na nani? Na mshikaji bwana. Si nilikuwa mshikaji alimjibu mwanamama vibaya. Mwanamama analia, jamani. Jamani mtoto wangu mimi ananijibu vibaya hivi. Mshikaji akasema jamani mama sio hivyo. Aisee unaambia mshikaji anampenda mamake hadi sio poa bwana. Akasema kama unanipenda mamako basi moja kwa moja saizi inabidi ufanye wago unakuja kwenye maombi bwana. Tunapopiga maombi wago unakuja. Haiwezekani sisi tunapiga maombi wewe hutaki kupiga maombi bwana. Sasa unaambia mshikaji ni mvivu kinoma noma kupiga maombi. Kwa kana analia pale mama mimi sitaki. Yaani unaambia ile mshikaji bwana linadeka hadi sio poa bwana. Ni kama litoto la mama tu aisee. Basi bwana tunaona ni siku nyingine tena hivi kama kawaida bwana. Sasa ni kwamba leo hii tuna pia walikuwa wameingia kwenye nini, kwenye maombi bwana. Kwamba alikuwa anapiga maombi hadi sio poa bwana. Bidada moja kwa moja akaendelea pale kumtabiria mwanamama uongo. Sasa mama naona kitu mbele yako mama, naona kabisa unakuja kuwa na wajukuu wengi. Mkuu wako atakuwa ni mzuri hadi sio poa bwana. Mwanamama sasa Mungu asante. Sasa wewe hebu acha uongo wewe. Mbona unakuwa ni muongo wewe? Nimevumilia sana unavyomdanganya mamangu. Akamwambia tulia bwana, unaona bishana na pastor, mimi ndio pastor. Sasa pastor wa wapi? Sasa mimi ndio pastor bwana, natabiri kitu cha ukweli kwamba mama hapa atakuja awe na wajukuu. Akasema hapana bwana, mimi nimevumilia, nimechoka. Nimevumilia, nimechoka bwana, naombeni nipate kuondoka. Mwanamama akasema ah, Daniel unafanya nini? Akasema mama hawa ni waongo. Hawa ni waongo. Watu gani hawa wanapiga maombi ya uongo hivyo?
Si ni waongo? Unatukana watu wa Mungu. Akasema watu wa Mungu ndio mwenyewe. Nyie sio watu wa Mungu bwana. Watu gani wa Mungu mnakuwa hivyo? Kazi tu kumdanganya danganya tu mama humu ndani. Mimi sijapenda kidogo. Akasema wewe Daniel, naomba pate kuniacha. Naomba pate kuniacha bwana. Hawa ni watumishi wa Mungu. Wamekuja kuifanyia nyumba hii maombi. Bidada akasema hivi Daniel wewe una shida gani? Mbona Daniel wa kwenye Biblia hakuwa kama wewe? Wewe unakuwa ni jeuri hivyo. Hivi mwenzako mbona alikuwa ni mtu mzuri tu hadi Mungu akawa amempenda. Lakini wewe unaleta kejeli. Mwanamke akasema basi tuendelee tuendelee. Alisema kwa bidada aliwasha moto kinoma noma bwana. Alikuwa anamwashana na anamwashia moto mshikaji, na alikuwa anadai kuwa Daniel ni msumbufu kinoma noma bwana. Wakati Daniel wa kwenye Biblia hakuwa msumbufu hata kidogo bwana. Alikuwa amependwa na nani? Na alikuwa amependwa na Mungu bwana. Basi moja kwa moja kwa bidada akaendelea kufanya kupiga maombi. Na bidada akasema mama, inabidi tuweze kufunga siku tatu humu ndani hakuna kula. Mshikaji akasema nini? Hakuna kula. Hey, yani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hakuna kula. Akasema nilijua tu yani wewe Daniel ni mvivu wewe. Kufunga tu siku tatu hutaki kufunga. Alafu unataka upate mwanamke aliye bora. Ni kitu chenye hakiwezekani hata kidogo bwana. Inabidi tuweze kufunga siku tatu hakuna kula, na mwisho wa siku tuweze kufanya tuweze kupata mwanamke ambaye ni sahihi bwana kwenye maisha ya nani? Kwenye maisha ya Danieli bwana sasa. Lakini huo wote ni uongo. Yaani ni kwamba hapa hakuna cha pasta, hakuna cha nini. Hawa ni waongo hadi sio poa bwana. Basi moja kwa moja tunaona ni time fulani hivi tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa Besa kama ametulia zake huku na alikuwa na mazungumzo na nani? Na Fei bwana. Fei moja kwa moja kama amewasili hapa. Sasa Fei, nini unachokifanya? Nini unachokifanya wewe? Mpaka leo hii mnapoteza tu muda hapa. Mwambie mama kitu chenye nimwambia mwambie. Nini mnachokifanya nyie? Mnakula tu mnajaza matumbo hapa. Mnanikera. Sasa unatufokea. Sasa ndio nakufokea. Akamwambia hebu tulia wewe. Wewe unafikiri kazi ni ndogo? Akamwambia hii kazi ni simple tu, itakiwa mwe mmemaliza muda mrefu. Lakini mpaka leo mnahangaika sijui nini, mnapiga maombi, mnafanya nini? Nyie yani mnakuwa kama nyinyi ni wachungaji au nyinyi ni wachungaji? Nyie si masalange tu wa mtaani. Akamwambia mama tulia. Akamwambia nitulie nini? Mimi siwezi nikatulia. Akasema wewe unafikiri ile kazi ni ndogo? Ile sio kazi ndogo bwana. Kama unaona ile kazi ni ndogo, jaribu na wewe. Fanya wewe kazi ile bwana. Sisi tunakuachia uweze kufanya mwenyewe. Wewe bwege nini wewe kudadeki zako. Na kaela kenyewe unako tulipa ni kaela kadogo, bado unaendelea kutuchukulia poa poa. Akasema lakini si niwaambia nitaongezea pesa. Niliwaambia kwamba nitaongezea pesa na tulikubaliana. Sasa leo inashangaa mnaenda tofauti. Naona tu kabisa mnaendelea mnakaa humu ndani mnakula mna enjoy. Sasa kwa unataka tusile. Kazi ndio waleta hapa bwana. Mjeja kula nyie hapa, mjeja kukaa. Unabidi muweze kufanya na kaka uweze kumwambia yule mama kuwa mimi ndio mwanamke naye stahili. Lakini bibi akasema hapana bwana, sio rahisi kihivyo bwana. Unafikiri ni rahisi rahisi tu tunamwambia yule mwanamama kuwa wewe ndio unastahili kuwa mwanamke wa nani? Wa Danieli, na mwanamama atakubali? Ni kitu hakiwezekani, inabidi tuweze tukampangilie pangilie na mwisho wa siku aweze kufanya aweze kukubali. Lakini bidada akasema hapana, huo ni upuzi bwana, mimi sipendi hata kidogo na sitawalipa hela yenu. Na baada hapo nilikuwa bidada akaondoka. Akasema unasemaje kudadeki zako wewe? Eti utatulipa hela? Sasa subiri uone cha moto chenye tutakufanyia kudadeki zako wewe. Basi bwana, tunaona kitime fulani hivi cha usiku tunamuona bidada Joyce hapa akana muamsha nani? Akana muamsha Fei. Fei akasema nini nawe unaniamsha amsha usiku saa hizi? Niache nilale, shida nini? Akasema Fei bwana, inabidi tuweze kuongea bwana. Mambo gani? Akasema tuongee nini sasa? Nini shida? Tatizo ni nini? Bwana, inaonekana yule mwanamke ana roho mbaya. Kwa nini anang'ang'aniza sana kuweza kuolewa na Daniel hivyo? Utakuwa kuna jambo tu linaendelea hapa. Bidada akasema sisi hatuhusu hayo. Kilichotuleta sisi hapa ni pesa. Inabidi tuweze kuchukua zetu pesa. Akasema hata kama ni pesa lakini sio vizuri, kuna utu. Mbona hii familia ni watu wenye roho nzuri. Ukiangalia mama ni mcha Mungu na anatupenda. Afu leo hii tuje tumfanyie unyama huo mama kweli? Unafikiri tutasamehewa huko mbinguni tunakoenda? Sio vizuri tunavyofanya bwana. Mimi naona tu bora tuweze kusema ukweli kuwa huyu mwanamke anafanya ana nia mbaya kwenye hii nyumba bwana. Tumwambie mama kuwa tumetumwa na nani? Na huyu mwanamke tuje tufanye kitu fulani. Haiwezekani huyu mwanamke anang'ang'aniza sana aweze kufanya aweze kuolewa na mshikaji bwana. Kutakuwa kuna jambo linaloendelea. Unaambia bidada leo hii bwana aliona ngoja aweze kuweka kwanza pesa pembeni aweze kufanya ungwana. Kwa sababu gani? Nahisi kabisa kuwa yule bidada huenda na jambo baya kwenye hii familia. Haiwezekani eti tu mtu aweze kudanganya uongo mkubwa namna hii afu tu kwa ajili tu eti ya kuolewa na mshikaji. Ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana. Sasa kwa moja kwa moja kana mshauri nani? Anamshauri Fei waweze kuachana na hizi mambo na mwisho wa siku aweze kumwambia mwanamama ukweli bwana. Maana hicho anachokifanya sio kitendo kizuri hata kidogo bwana. Na uweze amini kwamba mwanamama aliweza kuutambua ukweli bwana. Ni kwamba Fei pamoja na bidada Joy waliweza kumwambia mwanamama ukweli pamoja kwa moja, ilibidi afanye aweze kutoa story bwana kuwa yeye ndiye alimfuata nani? Alimfuata bidada Fei bwana na kumwambia kuwa aje wapi? Aje kwenye hii nyumba ili aweze kumshawishi mama mkwe wake aweze kufanya aweze kumchagua yeye ndiye aweze kuolewa. Na bidada hapa aliongea kila kitu kwa bidada Femi sio mchungaji wala Joyce sio mchungaji wala cha nini bwana. Ni kwamba wote hawa wanaigiza tu hapa. Ni kwamba mwanamama kuamini. Sasa ina maana nyie sio watumishi wa Mungu. Mlikuwa mnanidanganya mimi, si ndio? Nyie mjatumwa na Mungu, si ndio? Wala hata mjatokea kwa Mwamposa. Ah jamani, siwezi amini kwamba mwanamama alilia hadi sio poa bwana. Mshika akasema nilikwambia mama. Mimi nijua tu hawa ni waongo. Lakini unaona kwa jamani, kwa nini alifanyia hivi? Akasema mimi nijua hawa ni waongo na mimi siwataki hapa nyumbani. Awe Face, awe sijui Joyce, awe sijui Besa, mimi siwataki wote hapa nyumbani bwana. Na kingine kinachoniuma sana ni wewe Besa. Besa, mimi nimekaa na wewe kipindi chote hichi, lakini kumbe wewe unanifanyia mambo ya ajabu. Kumbe wewe unataka mali zangu. Ndio kanataka mali zako kwako. Sio mtu mzuri huyo hata kidogo bwana. Sio mwanamke wa kuoa. Sasa nilikuwa mshikaji alikasirika. Aliwatimua wote. Ondokeni hapa kudadeki zenu. Mwanamama akasema ondokeni. Mimi siwataki hapa kudadeki zenu nyie. Ondokeni kwenye hii nyumba. Sasa huwezi amini kwamba wote waliweza kutimuliwa bwana. Ni kwa bidada pamoja na Joyce hapa kama amechukua mabegi yao, hao wakawa wametolewa Nduki bwana, na mshikaji alikuwa amekasirika kinoma noma, hususan mwanamama bwana kwa hichi kitendo alichoweza kufanyiwa bwana ese. Na uweza amini baada ya wiki 2 kuweza kupita, tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa pamoja na mamake bwana ese. Uweza amini kwamba mwanamama alirudi siku ya leo hii na akaweza kumwambia nani? Kumwambia mtoto wake kuwa inabidi aweze kufanya aweze kumsamehe Besa pamoja nani? Pamoja na Joy bwana, maana ni watu wazuri bwana eh. Maana bila wao ni kwamba wenyewe wasingetambua kuwa bidada Besa ni mtu mbaya. Lakini mshikaji akamwambia nao pia ni watu wabaya eh, ni watu wabaya walitudanganya sisi. Lakini mama akasema lakini waliamua kutuambia ukweli. Walifanya vile kwa sababu nini? Walikuwa wanahitaji pesa bwana. Hata wewe mwenyewe ungekuwa na maisha magumu ungepewa nafasi kama ile, ungefanya tu bwana. Sio vizuri mtoto wangu. Naomba tupate kuwasamehe wale watu tuweze kuwarudisha wapi? Tuweze kuwarudisha kwenye hii nyumba bwana. Sasa uweze amini kwamba mshikaji alikubaliana na mamake na moja kwa moja alimwambia mamake aweze kufanya aweze kuwapigia simu Face pamoja na nani? Pamoja na bidada bwana aweze kurudi kwenye hii nyumba na maisha aweze kufanya aweze kuendelea bwana. Ese. Na uweze amini baada ya muda bidada Joy pamoja na bidada Face waliweza kurudi kwenye hii nyumba bwana, na wakawa na enjoy hadi sio poa bwana, na maisha yao yakawa ni mazuri, wakawa wameondokana na yale maisha ya kimaskini ya kule mtaani bwana. Ese ni kwa maisha ya saizi yakawa ni mazuri hadi sio poa bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.